Huko habari ya sadaka ni mtu na Mungu, sio mtu na mke au mtu na watoto. Ibrahimu hii sadaka angemshirikisha Sara, mambo yangekuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo kuna sadaka nyingine Mungu anaweza akakusemesha wewe kama wewe, na wewe kama wewe ndio unatakiwa uchukue hatua ya kuitoa hiyo sadaka, ili usije ukakutana na kikwazo ambacho kinaweza kikalizuia lile kusudi ambalo Mungu amekuagiza kupitia hiyo sadaka. Mungu alikuwa anaangalia moyo wa Ibrahimu kwa habari ya kumtolea yeye sadaka. Ukiangalia sadaka ya kwanza ambayo iliugusa moyo wa Mungu pale alipomtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Kupitia ile sadaka tunaringa, tunatembea, tunajivuna kwa sababu Mungu alitupenda akaitoa hiyo sadaka ya pekee ambayo ni Yesu Kristo. Ukiangalia sasa, huyu huyu Mungu anaangalia rafiki yake Ibrahimu, ambaye Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Ibrahimu alimpenda Mungu, lakini ili Mungu athibitishe kweli unanipenda, akaamua kumwagiza atoe hiyo sadaka ya pekee inayouma moyo, inayougusa moyo. Ibrahimu aliamua kuitoa hiyo sadaka kwa moyo wote. Akujali kwamba nilimpata miaka mingi iliyopita. Akujali Sara mke wangu ataniuliza mtoto yuko wapi. Alionyesha upendo wa pekee kwa Mungu. Akaangalia Isaka, akaona Isaka ni namba 2 baada ya Mungu. Haleluya. Isaka ni namba 2 baada ya Mungu. Upendo wa Mungu ulikuwa mkuu kuliko ule upendo aliompenda Isaka, pamoja na kwamba Isaka alikuwa ni mtoto wake wa pekee, lakini alionyesha kumpenda Mungu, na katika kumpenda Mungu akaamua kutoa hiyo sadaka kwa moyo. Hakuuliza maswali, mbona Mungu umenipa lakini unaniambia nitoe sadaka, ina maana nabaki na nini? Haleluya. Upendo wa Mungu kwako, unaangalia hicho ulicho nacho au unaangalia upendo wa Mungu kwako? Unaangalia hicho unachotaka kutoa au unaangalia ule upendo wa Mungu ni zaidi ya hiki? Ibrahimu akaona kumpenda Mungu, moyo huu wa kumpenda Mungu, aliangalia akasema hapana, kama Mungu aliweza kunipa Isaka baada ya miaka mingi, hata nikimtoa kuna baraka nyingine iko. Haleluya. Kama Mungu alikufanikisha hapo ulipo, anapokuagiza kwa habari ya kumtolea sadaka, usijiulize ulize inakaakaje, usijiulize ulize. Yeye anajua ni kwa nini anatoa agizo. Cha kwako ni kutii na kufuata. Huko mbele ya safari Mungu atafanya njia. Haleluya. Ibrahimu alipotii akaondoka na mwanaye, akafika kwenye ule mlima Moria. Alipofika pale, aliwaacha vijana pembeni kidogo, akawaambia kaeni hapa, sisi ngoja twende. Akabeba kijana wake Isaka, anaenda kama mwanakondoo wa sadaka. Ibrahimu anasema, Mungu, wewe ni Mungu wangu, hata nikimtoa huyu najua kwako kuna kila kitu, utanipa na mwingine. Hata Sara akiuliza, najua kuna kitu utafanya kwa ajili yake. Ifike mahali watu wa Mungu, tunapoenda kutoa kwa habari ya sadaka, usiangalie pale ulipotoa.
Anainua kisu. Ukianza hapa mstari wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake. Mstari wa 9 anasema akafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe kama kondoo kwa kamba, akamfunga. Isaka anaangalia, akaweka juu yake madhabahu, juu ya zile kuni akamweka Ibrahimu, akamweka Isaka. Ibrahimu akaunyosha mkono wake akakitwaa kisu. Hapo pote Mungu anamwangalia, anamwandalia madhabahu, Mungu anamwangalia, anazitandika kuni, Mungu anamwangalia, anachukua ile sadaka, anamwangalia, anamfunga mwanaye, anamwangalia. Alipoona sasa kinachofuata ni kisu, ndipo Mungu anatamka kwake, akamwambia, haleluya. Ndipo Mungu, malaika wa Bwana anamuita Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa, mimi hapa. Pale ambapo alikuwa keshaandaa madhabahu, kesha tayarisha kila kitu, kesha maliza, kesha chukua mwanaye amemweka, ili sasa achukue kisu aanze kukata. Mungu akaona upendo wa Ibrahimu, kwamba Ibrahimu kweli ananipenda kutoka ndani, na kwa sababu hii basi lazima nifanye kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.